Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kubwa sana watu kukutana, lakini ni furaha kubwa zaidi sana ikiwa mutakutana kwa jambo ambalo kwamba lamfurahisha ambaye amewaafikia mkakutana. Ni kawaida siku ya Ijumaa watu kupenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa siku hii kuna saa, na hakuitaja saa yenyewe ni saa ni wakati gani haswa, lakini saa iko katika siku ya Ijumaa. Haafikiwi mja akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja yoyote, sawa ni ya kilimwengu au ni ya kiakhera, ila Mwenyezi Mungu humjibu na humkidhia ile haja yake. Na wengi wametuhusia tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusafisha nyoyo zetu na kuwa na hakika kwa kuwa hakuna kuanzia aumbwe Nabii Allahi Adam mpaka ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha wa huwa khairul warithin, yoyote atakaye kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humjibu ile dua yake. Kuna wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Kuna wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao. Kuna wenye shida Mwenyezi Mungu aondolee shida zao. Kuna wenye tabu Mwenyezi Mungu aondolee tabu yao. Kuna walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Kuna wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokwenda safari kwa ajili ya matibabu na waliokwenda safari Mwenyezi Mungu atawafikia mazuri insha Allahu Taala, wapate yale walioyakusudia. Na watakao kwenda safari Mwenyezi Mungu awanyoshee safari zao. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kila amali ya kutukurubisha na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo, na kila amali ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Amin, amin, amin. Mada yangu ya leo nitazungumzia tatizo ambalo kwamba Uislamu umeuona ni tatizo baya sana na hatari sana, lakini jamii hivi sasa umelitukulia ni jambo la kawaida. Na sisi Waislamu siku zote twatakiwa tupime vitu kwa kipimo cha Kiislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituwekea kaida akatwambia, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata, ukitaka kufanya jambo lolote zingatia natija, zingatia mwisho wake. Je, jambo hili utalifurahikia? Je, jambo hili utalisherehekea? Je, jambo kama hili utajipongeza wewe mwenyewe? Fa in kana khairan famdhi, likiwa lile jambo ni la kheri, endelea nalo. Wa in kana sharran fantahi, likiwa lile jambo natija yake haitokuwa nzuri, shika breki, usiendelee. Na usitake katika dunia hii kutaka kumfurahisha fulani wala faltani wala alani. Fallahu wa rasuluhu ahqqu an yurdhuhu, wanaostahiki kuridhiwa ni wawili tu, Ni Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Chochote ambacho kwamba kitakuwa si cha kumridhi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hufai kukifanya, na chochote kitakachokuwa chamridhisha Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kifanye. Falyaghdab man yaghdab, atakayepasuka na apasuke, atakayekukasirika na akasirike, lakini ridha ya Mwenyezi Mungu ghayatul la tutrak, ni upeo ambao haufai kuachwa. Wa ridha nasi ghayatul la tudrak, na kuridhisha watu ni upeo ambao haufikiki, huwezi kuwaridhisha kila mtu, na kumridhisha Mwenyezi Mungu ni kazi rahisi. Kwa hiyo acha lile ambalo kwamba haliwezekani kwa linalowezekana, lisowezekana kuwaridhisha watu wote, liwezekanalo kumridhisha Mungu na Mtume, shika hilo. Katika tabia mbaya ambayo kwamba Uislamu imetukataza ni kusaidiana kwenye mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametokea kaida, akatutaka watu wasaidiane, akataka watu wasapotiane, lakini kwa mpangilio maalum. Akatwambia wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Ikiwa watu watakuwa ni wenye kusapotiana, ikiwa itakuwa watu wenye kusaidiana, ikiwa itakuwa watu ni wenye kupongezana, ni ala albirri wattaqwa. Lolote ambalo kwamba ni albir, birri ni kilma cha Kiarabu kilokusanya jamiul mahasini. Birri pia huja kwa maana ya pepo, yani tusaidiane kwa kila litakalotufikisha peponi. Chochote unachoona hichi kitakuwa ni sababu ya kukufikisha wewe peponi au kumfikisha mwenzako peponi, msaidie, msapoti. Wattaqwa, na jambo ambalo kwamba litakuwa ni sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, ni sababu ya kushika taa ya Mwenyezi Mungu, ni sababu ya kufanya mema, ni sababu ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataawanu ala albirri wattaqwa. Kisha akatukataza akatwambia wala taawanu ala alithmi waludwan, musisaidiane kwa kila ambacho kwamba chaitwa ni ithm na kila ambacho kwamba chaitwa ni uadui, ni dhulma. Wewe mzazi usimsaidie mtoto wako katika udwan, usimsaidie mtoto wako katika dhulma, usimsaidie mtoto wako katika maasiya, usimsaidie mtoto wako katika baya, usimpongeze, usimnyamazie. Na wewe kijana usimkubalie mzazi wako kuingia katika dhulma, usimkubalie mzazi wako kuingia katika makosa. Kadhalika mume juu ya mkewe, kadhalika mke juu ya mumewe. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Hadithi aloipokea Hudhaifa radhiyallahu anhu asema watu walikimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusu mambo ya kheri. Mambo ya kheri ni yapi? Mambo mazuri ni yapi? Mambo mema ni yapi? Lakini wa kuntu as'aluhu ani shar, mimi nikimuuliza mabaya ni yapi, maovu ni yapi, yasofaa ni yapi, yasotakiwa ni yapi? Makhafatan an aqaa fihi, naogopa nsije nikaingia katika hayo mabaya. Na leo masikitiko, mara nyingi mtu akija kikuuliza na ikiwa atakuuliza, akuuliza baada ashaingia katika mabaya. Hakuulizi bwana, nafaa kwenda kufungua akaunti benki fulani, nafaa kufanya muamala fulani, nafaa kufanya matendo fulani, nafaa kufanya jambo fulani. Haulizi kabla, huuliza baadaye. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwapiza sahaba akamwambia, qatalahum qatalahumullah, wamemuua mwenzao Mwenyezi Mungu na wao watawalani. Afalam yasalu idha uyu, kwa nini wasiulize walipokuwa wajinga? Innama dawaul ayyi sual, dawa ya ujinga ni kuuliza. Lakini wewe utoe hukumu, wewe ujifanyie jambo, baadaye ndo atakujua nini hukumu yake. Pangine tena umwambie ustadhi, hebu angalia angalia, elimu ni bahari, Ndio hivyo basi, bahari kama hujui kuogelea umeingia ndo umezama sasa, ngoja ukazikwe. Uliza kabla hujaingia kwenye hiyo bahari, jifundishe kuoga na jifundishe kabla hujafanya jambo lolote hukumu yake hii katika sharia ina hukumu gani? Je, yafaa? Je, yamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, yamridhisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Je, sitokuwa nimemdhulumu mtu? Je, sitokuwa nimekula haki ya mtu? Je, sitokuwa nimemtukana mtu? Je, sitokuwa nimemvunjia heshima mtu? Kabla hujaingia. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi. Katika lugha ya Kiarabu kuna mambo yakitajwa pamoja huwa kila moja lina hukumu yake. Kuna na mambo yakitajwa mbalimbali jengine laingia ndani. Kwa mfano, ukiona katika Qur'ani kumetajwa al-ithm, udwani pia yaingia ndani. Lakini ikitajwa al-ithmu wal-udwan ni kwamba ithmu ina maelezo yake na udwani ina maelezo yake. Mfano mwingine, mafukara na maskini. Ukiona kwenye Qur'ani imetajwa mathalan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea zaka alisema innama sadaqatu lilfuqarai wal masakin, mafukara wana hukumu yao na maskini wana hukumu yao, ni mbali mbali. Lakini ukiona kwenye Qur'ani imekuja aya ikamtaja maskini peke yake na fakiri waingia ndani, au aya imemtaja fakiri peke yake na maskini pia yuingia ndani. Ndio wakatuwekea kaida wakatuambia ithnani idha iftaraka ijtamaa wa idha ijtamaa iftaraka, vitu viwili vikitajwa pamoja hukumu yake ni mbali mbali, na vikitajwa kimoja vikipambanuka kawa kitatajwa kimoja tu mwenzake naye yuwafuata. Kama ukiambiwa baba na mama, ukiambiwa muheshimu baba, muheshimu mama, jua baba na heshima yake kando na mama na heshima yake kando. Lakini ukiambiwa muheshimu mzazi wako, muheshimu babako, ina maana na mamako, haimaanishi mama usimuheshimu. Kiwa hakutajwa mama, aingia pale pale kwenye baba na kadhalika. Muheshimu mamako, msikilize mamako, mtukuze mamako. Sema huyu amenitajia mama tu, baba hayumo. In kaida, akitajwa mmoja, wa pili huwa pamoja na yeye. Wakitajwa wawili, kila mmoja huyu ana specification zake, ana hususiyati zake. Kuna mambo ya muhusu yeye tu na huyu kuna mambo ya muhusu yeye tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa atuambia wala taawanu ala al-ithmi, kwa maana tunataka tuiepushe, tujiweke kando, tusisaidiane, badala ya sisi tusifanye na tusimsaidie mwingine kufanya jambo kama hili. Al-ithm, al-ithmi kisharia ni kitu chochote ambacho kwamba ni kibaya kwako wewe na kwa mwenzako. Yani maana ya kibaya, kibaya kwamba Mwenyezi Mungu amekikataza, na katika uzuri wa Uislamu haujakataza jambo lina manufaa kwa mwanadamu, haujakataza kwamba kuna jambo limekatazwa na ni manufaa mutlaq. Nini manufaa mutlaq? Yani manufaa ambayo kwamba ndani yake huwezi kupata jinsi ya madhara, haiwezi, hakuna. Hakuna katika Uislamu kitu kimekatazwa ukakikuta, mbona ametukataza na hichi ni muhimu katika maisha yetu na hichi ni kizuri katika maisha yetu, ni wewe hujajua ubaya wake, lakini asili utakikuta kitu kama kile kina ubaya. Na hakuna kitu tumeamrishwa ila ni kizuri kwako wewe kama wewe, na kwa jamii pia ni kizuri. Ikiwa wewe hujaelewa uzuri wake, hujafikia kufahamu uzuri wake, ni mimi na wewe hatujaijua ile hikma ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameweka uzuri katika kitu kama kile. Al-ithmu ni kila matendo ambayo kwamba ukiyafanya hukusababisha wewe kupata dhambi, au kwa lugha nyingine tunaweza kusema al-ithmu wadhamb, ithmu na madhambi ni hiyo hiyo.
Ni kitu ambacho kwamba ukikifanya keshole kiyama utapata adhabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-udwan kwa maana ya dhulma, na dhulma ni kufanya jambo, ni kuweka kitu mahala sio pake. Kitu chochote ukikiweka sehemu sio pake, neno lolote ukilisema sehemu sio lake, jambo lolote ukalifanya sivyo litakiwavyo, uambiwa wewe umedhulumu. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia tusisaidiane katika kufanya maasi. Dhambi ni mutlaqul jurmi, kosa lolote laambiwa ni dhambi. Sawa umelifanya kwa kusahau, sawa umelifanya kwa kusudi, kwa sababu kuna makosa mengine sisi twayafanya bila kukusudia, na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika swala akatuwekea dua. Swala zote unazoswali ila swala ikiwa ni ya jeneza peke yake ndo hatuleti dua hii, lakini hakuna swala ya faradhi wala ya sunna ila yatakiwa Muislamu akikaa kwenye tahiyatu ya mwisho aombe mambo kama haya: Allahumma ighfir li ma qaddamtu wama akhartu wama asrartu wama a'lantu wama asraftu wama anta a'lamu bihi minni, na yale makosa ambayo kwamba wewe yajua zaidi kushinda mimi. Maanake mimi kuna mengine siyajui kama ni makosa, henda kawa nimefanya na sijui kuwa ni kosa hili. Hata wewe saa nyingine waweza kumfanyia mwenzako, mwenzako akwambia bwana, ni vipi bwana, jambo gani hilo nifanyia? Ah, pole, sikujua bwana kama ninakuudhi, sijui, sikujua kama nimekukasirisha. Sasa Mwenyezi Mungu pia tumwambie wama anta a'lamu bihi minni, na yale makosa ambayo kwamba wewe yajua zaidi kunishinda mimi, kwa sababu kuna makosa mengine mimi siyajui. Anta almuqaddimu wa anta almuakhiru la ilaha illa anta. Angalia, tumefundishwa kwa sababu kuna makosa ya kukusudia, kuna na makosa huku ya kusudia. Sasa alithmu ni kila kosa ambalo kwamba wewe umelifanya, hatuangalii ulikuwa wakusudia kulikosea au umelifanya kwa bahati mbaya. Hii yaitwa dhambi, adhambu. Ama alithmu haiji ila kwa kosa ulilolikusudia. Umekusudia haswa kukosea, hii ndio yaitwa ithmu. Ama udwan, udwani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia tusisaidiane katika madhambi, yawe ya makusudi, yawe si ya makusudi, yawe ni ya jeuri, yawe si ya jeuri. Maadamu ni dhambi, usimsaidie mwenzako, usimsapoti mwenzako, usimpongeze mwenzako, usilifurahikie kadhalika kuwa yeye amefanya. Ama udwan fahuwa al-i'tida fi qawlin au fi'lin au halin, ni kumkosea mwenzako kwa matendo au kwa maneno au kwa hali, njia nyingine yoyote isiyokuwa ya matendo au ya maneno. Ukafanya tu jambo hukusema hukufanya, lakini mathalan umemkataza mtu asimpe mtu haki yake, tutakwambia hii ni udwan. Au ukamsapoti mtu katika kuwanyanyasa wenzake, hii pia yaitwa udwan. Wama aktharu hadhihi fi nnas, ama hii tabia hii ya kusapotiana, wajua huyu wadhulumu watu, wajua huyu wanyanyasa watu, wajua huyu hako kwenye haki, wajua huyu uko kwenye batil, wajua huyu uko kwenye kunyanyasa, wajua huyu uko kwenye kupokonya, na wewe ukamsapoti. Hii yaitwa udwan. Wengine wakatwambia al-udwan tajawuzu al-miqdari al-ma'mur bilintihai ilayhi walwuqufu inda, ni kupita kile kiasi ambacho kwamba tumeamrishwa. Wewe umeamrishwa ufanye kiasi fulani, wewe ukafanya zaidi. Mathalan, ndiyo sharia imeturuhusu, haikutuamrisha, imeturuhusu. Man i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum. Mtu amekwambia pumbavu, wafaa kumwambia pumbavu mwenyewe, lakini pumbavu mjinga utakuwa umezidi. Usizidishe. Sasa si umeruhusiwa, mtu amekukosea, umlipize lile kosa lile lile, lakini usizidishe. Ukizidisha utakuwa wewe sasa umemdhulumu. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, saa nyingine mtu aenda akadhulumiwa, akamwapiza yule mtu akamwambia Mungu amjalie akose mato. He, wewe umekosa nyumba, yeye akose mato. Sasa thamani ya nyumba ndio thamani ya mato. Sasa wewe ukamwapiza likamfikia lile, utakuwa sasa na yeye akudai wewe umemdhulumu, umechukua haki zaidi. Na wewe mwambie vile vile, na yeye Mungu ajalie ikose ile nyumba, basi usimuongezee. Naona Mwenyezi Mungu atuambiaje, wajazau sayyi'a wajazau sayyi'ati sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Kos baya mtu amekufanyia, mfanyie baya lile lile, umeruhusiwa. Lakini hapa kuna nukta muhimu, sio mtu amekutukulia mke wako na wewe unataka kumtukulia mke wake. Haya hayamo haya. Hakuna ile. Mtu amekutukulia binti yako na wewe ukamtukulia binti yake. Kuna makosa wafaa, kama hivi nimekwambia mtu amekutukana na wewe wafaa kumtukana. Mtu amekupiga kofi na wewe mpige kofi. Sasa swala yeye amekupiga upande wa kulia, na wewe sasa hujui kutumia mkono wa kulia mpaka wa kushoto. Kushoto utapiga upande mwingine. Hapo sasa mushkili hapo. Kisha sasa shati nguvu ile ile ile. Sasa pengine wewe kofi lako ukipiga sasa ukatoa na meno. Piga sitoke meno. Yaani kwa lugha ya Kiarabu la takilu saa bi sa'ain. Usipime kilo moja kwa kilo mbili, kilo moja kwa kilo moja. Vile vile. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan. Tusisaidiane katika ithmi wala tusisaidiane katika udwan. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi aliyoipokea Nasai asema isma'u, sikilizeni. Haya, Mtume atuambia tusikilize. Tuko tayari kusikiliza? Asikilizeni. Hal sami'tum, mshawahi kusikia nyinyi? Mtume awauliza maswahaba, nyinyi mshawahi kusikia? Maana yake hatujawahi. Haya, tusikilizishe. Kuna habari gani? Asema annahu sayakunu ba'di, kutakuwa baada yangu mimi umara, viongozi. Kidogo hapa tusimame. Wakati shekhe, mwalimu, ustadhi au preacher yoyote akizungumzia viongozi, kila mmoja hapa atasema MCA, mbunge, senator, speaker, governor, waziri, deputy president na president. Wewe si mimi. Kiongozi, Mtume asema sayakunu ba'di umaraa, kutakuwa baada yangu viongozi. Mtume swalla sallam atuambia kullukum ra'in, sio? Nyote ni viongozi, kila mmoja ni kiongozi hapa. Ikiwa huna mke una nafsi yako, ikiwa huna mtoto una nafsi yako, wewe ni kiongozi kwa nafsi yako. Kwa hiyo mimi hapa simzungumzi yoyote, nazungumza mimi na mfano wa mimi. Mwenye mke ni kiongozi, mwenye watoto ni kiongozi, mwenye kampuni ni kiongozi, na viongozi wengine. Na wewe usokuwa na chochote ni kiongozi kwa nafsi yako. Sasa Mtume asema kutakuwa na viongozi. Faman dakhala alaihim fasaddaqahum bikadhibihim, atakaye kuingia kwenye viongozi hao wawajua kwamba ni warongo, wawajua kuwa si wa kweli, wawajua ni porojo nyingi, wawajua ni ahadi nyingi, lakini hawana ukweli. Fasaddaqahum, akawasadikisha, akawasapoti, akawatangaza. Wa aanahum ala dhulumihim, na wajua kwamba hawa viongozi madhalimu, hawa viongozi wanyanyasaji, hawa viongozi wapokonyaji, hawa viongozi wenye kudhulumu. Falaisa minni, hoyo si katika mimi. Na wanazuoni watuambia hakuna hakuna makatazo mabaya katika maelezo ya Mtume swalla sallam kama anaposema falaisa minni. Ukisikia Mtume swalla sallam asema laisa minna, jua hilo jambo ni hatari sana, kwa sababu ameshakukwambia wewe mwenye kufanya hili baada ya kusema laisa minna, ni kwamba wewe umeamua umwambia Mtume sina muhimu kuwa na wewe. Laisa minna man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bida'wati aljahiliya.
Laisa minna man khabbaba mra'atan ala zawjiha, si katika mimi yule mwenye kumtiatia mke, yule mwenye kumtiatia, yani mzazi mwenye kumtiatia mwanawe, atana naye huyo waume tele. Mwenye kumtia mfanyikazi atana kampuni hiyo ndo huku. Mtume asema wewe si katika mimi. Hatari sana. Sasa ikiwa wewe si katika Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika nani? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yoyote atakaye kujua kwamba kuna kiongozi yoyote na ni dhalimu na ni mfanyaji makosa na ni mfanyaji mabaya, akawa tayari yeye usema sisi na wewe paka kufa, damu yangu mimi ni halali, niko tayari kukusapoti kwa lolote. Akawa yuko tayari yeye maandamano twendeni, na ajua anaandamana juu ya mtu dhalim, juu ya mtu anakula haki za watu, ananyanyasa watu, anapokonya watu. Mtume asema falaisa minni. Basi tosha hilo, sikiliza, walastu minhum, na mimi si katika yeye, yeye si katika mimi, na mimi mwenyewe sitaki kuwa na yeye huyo. Subhanallah. Ikiwa wewe mtume hakutaki, nani mwingine atakufaa? Nani mwingine astahiki? Angalia, sahaba alikuwa mgonjwa, kwa kukumbuka tu kuwa kiyama atakapokuwa ameingia peponi, lakini hatakuwa na mtume, akaona haina haja pepo, pepo bila mtume mi siiti pepo hiyo. Pepo ni kuwa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Asli ya mimi kutamani kuingia peponi ndio mahala atakapoketi mtume, lakini mimi namtaka mtume, mi si pepo, mi namtaka mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawa mgonjwa mpaka mtume akataka muangalia, akamwelezea, mi sina TB, sina ukimwi, sina presha, sina sukari, sina maradhi yoyote, lakini maradhi yangu kila nikikumbuka kwamba peponi nitakuwa mbali na wewe, siwezi kula, siwezi kulala, siwezi kunwa, nashindwa kuishi kwa kulifikiria hili tu. Sasa Mtume swalla sallam asema yoyote atakaye kumsapoti dhalimu, yoyote atakaye kumsapoti mnyanyasaji, hoyo falaisa minni wa ana lastu minhu, mimi yeye si katika mimi na mimi pia simtaki yeye huyo. Subhanallah. Akaendelea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, walaisa biwaridin alayya ala alhawd, hatokuja kwenye birika yangu kunywa maji siku ya Kiyama, hatokuja kabisa. Kila akitaka kuja hawezi. Sababu gani? Sababu ya kumsapoti anayedhulumu. Kisha akamaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na atakuja siku ya Kiyama maktubun ala jabinihi, ameandikwa kwenye ili bapa lake la uso, aisum min rahmatillah, huyu ameshakatishwa tamaa na rehma Mwenyezi Mungu, hana tamaa ya kupata rehma Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Angalieni ubaya wa kudhulumu. Huyu hajadhulumu, lakini amemsapoti tu. Ikiwa alomsapoti ataandikwa hivi, je, alodhulumu? Ndugu yangu, usimdhulumu mwenzako, usitukue mali ya mwenzako, usile cha mwenzako. Kama umekalia mirathi ya mwenzako, mpe mwenyewe, warudishie wenyewe haki zao. Ikiwa yule anayekusapoti tu kwa hili ataandikwa aisu min rahmatillah, haje wewe ulionyang'anya? Je, wewe uliokwenda kukabadilisha title deed ya watu? Je, wewe uliokwenda kutukua viwanja vya watu? Je, wewe uliokalia mali ya watu? Je, wewe uliokula pesa za watu? Subhanallah, subhanallah. Falaysa minni wa laysa minhu. La yajuzu liqraru ala dhambi wal maasiya, haifai kumkubalia mtu kwenye dhambi wala maasiya, ni makosa katika Uislamu, haina neno. Na katika kumkubalia mtu ni kutomuonesha kwamba wewe hukasiriki kwa yale mabaya afanyayo. Akikualika pati uko na yeye, akikualika sijui nini uko na yeye, na pengine umsapoti, mwambie congratulations, mabruk, la haula wala quwwata illa billah, mabruk ala dhulmin. Hakuna baraka ya dhulma, haitotokea hiyo. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitumiliza kwa kaumu waliotangulia Jibrili, akamwambia ya Jibrili, nenda kaangamize mji fulani.
Jibrili akaenda akamdirika shekhe mmoja ana tasbihi tunda kama kandili, tasbihi kubwa, ndevu zimepiga mpaka kitovuni, yani alama ya salah iko kwake. Jibrili akamwambia, ya Rab, lakini kuna Abdu Saleh, kuna mja wako mashallah saa zote kutaja wewe. Akamwambia, fafihi fabda, anza yeye kumwangamiza. Ha, ya Jibril, ya Rab, e Mola, huyu mja ukutaja. Akamwambia, lam yatama'ar wajhuhu an ma'siyati, hajawahi hata siku moja kukasirika kuona mimi watu wananifanyia maasi. Sema shauri yao, watajipanga, watajua hayamuudhi yale maasi ninaokosewa mimi. Haya, huyu ye hafanyi, ye hasapoti, lakini hakasiriki tu kuona yale machafu. Leo ni machafu mangapi yafanyika na hakuna anayejali, na hakuna anayekasirika, hakuna anayekosa raha. Ndio mivua ikawa hainyeshi, twamlilia ya Rabbi ya Rabbi, lakini hatukasiriki kwa mabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia katika alama kubwa ya imani, akatuambia idha sarratka hasanatuka, ukifurahi kwa mema, wasaatka sayiatuka, na mabaya unapofanya ukawa utakasirika, fa anta mumin. Ina maana ikiwa jema hulifurahi, baya hulikasiriki, iwapi alama ya imani? Leo ni wangapi ambao kwamba wataweka furaha kwa ajili wamefanya mema? Lakini angalia watu huweka furaha za machafu kwa kufanya machafu. Subhanallah. Na sisi tukabakia shauri yao. La, lazima tuoneshe hasira zetu, tumwambie ya Rabbi la tuakhidhna bima faala sufahau minna, e Mola usitupatilize, tulani angalau. Leo hakuna wanaotoka kwa ajili ya kupinga munkar. Tukafanya maandamano, tumepinga munkar. Juzi hapa Mombasa kumetaka kuletwa hospitali ya kutibu mashoga na malesbia, hakuna maandamano, lakini tutafanya maandamano kwa ajili ya poti imetukuliwa. Yaani mambo ya dunia ndo tutafanya maandamano, lakini mambo ya akhira hakuna, hakuna. Watu wataogopa. La, twapinga munkar tu, twamshuhudisha Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, sisi hatuko tayari na haya, sisi hatuyakubali haya, sisi hatuyapendi haya. Huko ilikuwa itaka kujengwa, waliwaambia wallahi, mukijenga hatutofanya fujo, hatutofanya lolote, lakini mukimaliza kujenga tutaichoma. Ha? Twangoja mpaka siku ile mmemaliza tuichome. Wakaona wapi? Twendeni Coast, wale watu wa Coast tabaki baba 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 siku mbili tatu, khalas kwisha. Subhanallah. Yani huku ndo mambaul fasad, huku ndo machimbuko ya machafu, huku ndo machimbuko ya mabaya. Kwa hiyo haifai kumkubalia na kumkiri na kuridhia anayefanya maasi. Bal sikiliza, sikiliza, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, yoyote atakayejua kwamba kuna bini Adam ameuliwa mashariki na yuko magharibi dhulman, fa aqarra dhalika, akalikubali hilo, stahili na yeye ataandikiwa na yeye ameshiriki. We huko watu uawa Falastina, we huko Falastini, lakini ukasema yastahili yawapate, basi na wewe waandikiwa dhambi kama ya wale waliowaua. Subhanallah, kwa kukubali tu, kwa kukubali tu, hukuhudhuria kamwe. Ndio wakatuambia man ghaba an masiyatin fa aqarra biha kana kaman shahidaha, yoyote atakayekuwa uko mbali wakati kifanyika kitendo lakini akakikubali, hakukilani, hakukikejeli kile kifanyikacho, kana kaman shahidaha, huwa kama naye alikuweko. Kumeetwa mwimbaji kama sasa hivi kuna mitingi yataka kufanywa, kuna tamthilia, wanaume hujiita Mama Hadija, mwanamume huyo huita Mama Hadija, sijui Mama Fatuma, sijui mama nani, na wewe ukahudhuria mkutano kama ono, kujua huyu mwanamume lakini huitwa mwanamke.
La, wewe hukuhudhuria, lakini wajua kwamba yafanyika na wewe shauri yao. La, ni lazima uoneshe kwamba hayafai. Kwa tamthilia gani wewe, hata kama ni kutaka kutuelezea history, haifai mwanamume kumathili yeye ni mwanamke, haifai. Tena si kwa ajili ya mafundisho ya dini, biashara, mambo ya kidunia. Na mangapi hufanyika, kukaletwa waimbaji, kukawekwa masteji, kukafanywa shughuli hini na hini, fa aqarra, wewe ukaliridhia, sema wana raha. Kama hivi sasa kuna watu hapa usikitika nini, sema ningekuwa na nafasi na mimi ningeenda zangu Qatar. Hajatamani kwenda Umra huyu, atamani kwenda Qatar. Nini? Ningeona World Cup live. Basi yapatikana World Cup wewe yoyote, yaingia kwenye akaunti yako, yale madhambi yote yanapatikana kule. Kama yule ambaye kwamba atamani, miskini nitamani wallahi Disemba hii niende Umra, kila alokwenda Umra na yeye apata thawabu, wapata thawabu. Man ghaba an masiyatin fa aqarra biha kana kaman shahidaha wa man shahida masiyatin fa ankaraha kana kaman ghaba anha, na mwenye alokuwa mbali katika masia lakini akayakanusha, akayalani, akaonesha msimamo wake uko kinyume na hayo yanayofanyika, akamshuhudiza Mwenyezi Mungu akamwambia Allahumma fashhad, shuhudia kwamba sisi bariun au buraaun mimma yafaluna haula, tuko mbali, twajitenga, tumejiepusha kwa wanaoyafanya hawa. Lakini leo angalia, leo kutafanywa mabaya na mmoja atashare, yeye hakwenda, lakini yeye atashare, yeye ata like. Subhanallah, subhanallah. Ujue kila like unayo like wajitilia percentage ya kile unachokilike. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Ikiwa umelike khairi ni khairi, na ukiwa umelike shari ujue itakufikia, hakuna budi. Sema mimi sikufanya, lakini na wewe umeshirikiana, wewe umeshirikiana na wao, wewe umesambaza, wewe umetangaza. Subhanallah. Na leo watu huona hii mitandao tumewekewa huru, tufanye tutakalo. Angalia wenyewe mitandao wameitaje? Shabaka. Shabaka ni neti, na hii hata si neti ya, yani nyavu, ni neti ya mbu, hakuna kitokacho. Kimeingiza Waislamu wengi ndani bila kujijua, hasa ukiingia kwa mtandao wa TikTok. Mwenyezi Mungu atusalim salama. Hatari, maovu ni mengi, machafu ni mengi, mabaya ni mengi, na watu hata hawajui. La yulqi biha balan, hata hawajali, huona kitu cha kawaida tu, akaingia naye akalike. Na pangine mtu huja akaposti posti mbaya, kwani ana nia nzuri, lakini hajui kule kutangaza mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki tutangaze baya. Baya halitangazwi, baya hustiriwa. Kwani wewe ukifanya baya utatangaza, utasema jamanini, leo nimefanya baya kadhaa, niombeni Mungu? Au utajistiri? Utajistiri. Kwa nini baya lingine wewe ulitangaze? Mtu amefedheheka, sema angaliani miskini, angaliani mashekhe, angaliani maustadhi, haifai kumfedhehi yoyote, haifai kumtangazia baya yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusitiri, na apenda mtu akifanya baya ajisitiri. Wakati wa sahaba alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, zanaitu, mmezini mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la'allaka qabalta, henda ukawa umepiga mabusu tu hukuzini. Akazunguka upande, Mtume hata kumwangalia, akaja upande mwingine akamwambia, ya Rasulullah, zanaitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la'allaka lamasta, enda umegusagusa tu. Yule akasiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idha btuliya ahadukum biwahidin min hadhihi alqadhurat falyastatir bisitrillah, mtu akionjwa kufanya machafu kama haya najistiri, amrudie Mungu tu, unaja kujitangaza. Rudi tu kwa Mwenyezi Mungu Mola wako umlilie. Sisi hakuna katika dini yetu shekhe, mimi nimekuwa nikivuta bangi, mimi nimekula unga, mimi nimekula jana za watu. Hakuna katika Uislamu. Rudi kwa Mola, mlilie Mola wako peke yake. Sisi kwetu hakuna mambo kutaja maasi.
Haje kuyatangaza, wewe waambiwa usitaje. La yuhibbu Allahu aljahra bisui min alqaul, Mwenyezi Mungu hapendi kujihirisha chafu, neno baya hapendi. Je, matendo? Ikiwa neno baya halisemwi, halitamkwi, je tendo baya hudhihirishwa? Haifai. Kwa hiyo la yajuzu liqrar ala dhanbin wal maasiya, haifai kumkubalia mtu katika machafu. Kadhalika nikimalizia, la tuayiru almudhnib lidhambihi, usimwaibishe mtu kwa dhambi aliyoifanya, haifai. La tudhhiri shamatata li akhika fayuafihi llahu wayabtalika. Mtume swalla sallam asema usidhihirishe furaha kwa yule aliyopewa mtihani, na hakuna mtihani mbaya kama kumkosea Mwenyezi Mungu. Watu wana mtihani kukosa mali, watu wana mtihani kukosa kazi, watu wana mtihani ni kutopata cheo. Mtihani ni kutofanya ibada. Maadamu wewe hufanyi ibada, wallahi wewe uko kwenye mtihani. Huswali swala za jamaa, husomi Qur'ani, humtaji Mwenyezi Mungu, humswalii Mtume sallallahu alaihi wa sallam, wewe uko kwenye mtihani hata kama walala kwenye nyumba ya dhahabu. Na maadamu wewe wamtaja Mwenyezi Mungu, dakhalaka halal, income yako ni ya halali, huli hongo, huli haramu, hujaketia, hujamdhulumu mtu chake, huna mahala pakula, huna mahala pakulala, lakini wamtii Mwenyezi Mungu, waswali swala zako tano, wamtaja Mwenyezi Mungu, wamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe uko kwenye neema, uko kwenye neema. Sasa la tuayyir almudhniba bidhambihi, usimwaibishe mtu kwa dhambi yake. Hatukuambiwa sisi fulani ule kadhaa, fulani ule kadhaa, ule upija mai, ule hulewa kweli kweli, hunwa shizi, hunwa tembo mpaka likamshika na miguu. Haifai katika sharia. Bal wewe ni kumwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma kama khallastani fakhallisu, e Mola, kama ulivyonivua mimi na ukaniondoshea mimi mtihani huu, muondoshe naye ndugu yangu. Kadhalika la tatakabbar ala almudhnib, usijione wewe ni bora kuliko wafanya maasi. La, hii yaitwa ataali ala Allah, kujikua kwa Mwenyezi Mungu. Nani ule naye ule kuna kama yeye, ule muovu ule. La tatakabbar. Angalia Nabii Allah Yusuf alipoona wale wanawake ni mtihani kwake yeye, baada ya kuitwa na Zulekha akaambiwa haya, ukhruj ilayhinna, wapitie wale wanawake. Kila mmoja akawa humwambia mwanzo, akamkonyeza mpiga jito, kisha mwambia Yusuf, uonaje ukaja kwangu Zulekha kizere ule, mimi nitakupa mambo mazuri, mimi bado kijana jana. Yusuf akanena, mimi hukimbia mtihani wa Zulekha, naona wengine mbala zaidi, kubwa zaidi. Hakuwadharau, aliinua mikono tu akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, afadhali nipeke jela, afadhali nenda zangu jela, lakini hawa wanawake hawa nikiketi nao ni hatari. Manake kila mmoja anitaka, mmekuwa anitaka mimi, mtihani sasa huu. Ilikuwa ni mmoja tu ni Zulekha, sasa wote kila mmoja sasa unitongoza mimi. Wa illa tasrif anni, usiponiepusha na hawa wanawake ukanibakisha huku, asbu ilayhinna, na mimi nitakuwa kama wao, na mimi naogopa na mimi kuwa kama wao. Wa akum minal jahilin, na mimi nitakuwa muinga. Hakuwa dharau, lakini aliona bora ni kutegemea kwa Mwenyezi Mungu. Na wewe ukimwona mtu anafanya maasi, muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na kuomba unihifadhi, ya Rabbi, na kuomba unilinde. Yule aliyofanya maasi sikuwa ni mjinga, sikuwa hakusoma, ni mtihani Mungu amempa. Na wewe sikuwa ni mwerevu sana, ni taufiki Mwenyezi Mungu amekupa. Kwa hiyo mshukuru Mwenyezi Mungu kwa taufiki hiyo, akakuepushia maasi. Na usimdharau yule, kwa sababu kosa si dhambi, kosa si yeye, kosa ni lile dhambi analofanya. Usimdharau. Waambiwa siku zote tu kwa kaida hii, kuwa kwa mwenye maasi kama daktari kwa mgonjwa. Daktari hamtukii mgonjwa, hutukia ule ugonjwa alionao. Lakini akiwa mimi mgonjwa, mimi sipendi wagonjwa, yeye tena wale madaktari wa kikweli ama hawa wengine wao ndio ufurahi, manake hakuna dua mbaya kwa madaktari kama ya Rab tuepushie maradhi, tutakula wasi na musile.
Sasa watu wawe wagonjwa. Sasa wale madaktari ambao kwamba wana ubinadamu, maanake zamani mimi nakumbuka mtu aweza kumsimamisha daktari ndiani akamwambia dokta, nasikia tumbo sijui hivi hivi. Daktari akamwambia nenda chemist nunua dawa fulani, khalas ule. Lakini sasa nakwambia njoo ofisini. Kwani ukiniambia we huna hata sadaka? Naambia tujalie hiyo sadaka. Kwani nikia ofisini na hapo utanipa elimu nyingine? Sasa daktari hatukii mgonjwa, hutukia ule ugonjwa. Ule daktari ambaye kwamba ana ubinadamu hufanya bidii akapambana na ugonjwa ulionao autoe. Na wewe usimtukie yule anayeasi, tukia yale maasi alionayo, pambana naye mpaka umuokoe katika yale makosa alionayo. Naona wakati umeenda sana. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Tujitahidi ndugu zangu, tusiwe ni wenye kusapotiana katika madhambi, tusiwe ni wenye kusapotiana katika maasi. Uchache wa jambo, ikiwa huna la kufanya tukia, huna la kufanya tukia, lakini usiwe ni mwenye kusapoti. Na anayefanya maasi ajitenge na yeye, usiwe karibu na yeye, na usitekwe. Usiangalie wewe kwamba ni jamaa yangu, ni rafiki yangu, ni mpwani mwenzangu, ni Mombasa mwenzangu. Kosa ni kosa kwa yoyote atakalokulifanya. Maana hili ndio tatizo lilikuwa tuje tulimalizie hili tatizo la kuwa ni wetu, ni jamaa yetu, ni familia yetu, ni mpwani mwenzetu, ni mbara mwenzetu. Kosa halina kabila, kosa halina ujamaa, kosa ni kosa, akilifanya yoyote ni haki tulipige vita lile kosa. Na hapa ndipo tunapofeli leo, tukaangalia huyu ni kina nani. Angalia wakati wa Musailamatul Kadhab, wale walijua kwamba ule Musailama ni mrongo, lakini walisemaje? Afadhali mrongo wa kwetu kuliko mkweli wa kutoka Maka. Huyu ni mrongo lakini wa kwetu. Wale mwimbaji aliimba angawa mbaya lakini ni wangu. Mbaya ni mbaya hata kama umemzaa mwenyewe. Na haya ndiyo hali leo wazazi, lakini kesho siku ya kiyama tutakwenda kuulizwa. Leo wazazi ajua mtoto wake mbaya, mtoto wake ndio mkorofi, mtoto wake ndio anayefanya makosa, lakini hakubali. Kwa sababu gani? Mtoto wangu. Kuna na Mwenyezi Mungu, kuna na kesho tutaambiwa waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni, watakwenda kuulizwa, utajibu nini? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.